Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri nne za Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 5. Tutaanza na siri ya kwanza, wanafunzi wa kwanza kuitwa na Yesu. Luka 5 mstari wa kwanza hadi wa 11, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesarete. Nani huyo? Ni Yesu Kristo. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Yuko kwenye chombo kile cha Simoni. Hata walipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Baada ya kumaliza kuhubiri, anamwambia Simoni. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata. Na kadhalika Yakobo na Yohana na wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akawaambia, Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Yesu anatufundisha nini katika habari hii na siri ya kwanza kabisa ya kuanza kuteua wanafunzi wa kwanza kabisa Yesu Kristo? Kwanza tunaona miujiza walioiona Petro mpaka akasema, ondoka Bwana kwangu, mimi mwenye dhambi. Kwa sababu gani? Kama unavyojua desturi ya wavuvi, mara nyingi huwa wanaenda kuvua usiku na taa kali ili kuwavuta wale samaki ule mwanga unapowashwa kwenye mazingira pale walipotega. Lakini yeye aliwaambia wakavue mchana kweupe, na wamekesha usiku bila kupata chochote. Kilichowashangaza, wakapata samaki wengi waliojaa kwenye mitumbwi miwili mpaka vikataka kuzama vile vyombo. Ndipo pale Petro akaona kitu hiki ni kizito na sijawahi kukiona. Ndipo pale alipowaita, hata hawakusita, kwa sababu tayari walikuwa wameona nguvu zake na kuona miujiza mikubwa ambayo pengine pasinge kuwa na muujiza mkubwa kama huo, wangesita na kutomwelewa Yesu Kristo kwamba ni Mungu na ni Bwana na ndiye mfalme wa wafalme. Kwa hiyo hapo sisi tunafundishwa jambo la kumwamini Yesu Kristo kupitia hii shuhuda itujenge pia.
Pale pale tunapomuita Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, katika changamoto tunazozipitia, ili apate kujidhihirisha, maana Yesu ni neno. Lakini pia kuna kitu gani tunajifunza hapa? Watu hawa walikuwa wako wawili wanashirikiana. Tukiwaangalia Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, wanaonyesha umoja, upendo, watu wa baba mmoja ambao wanashirikiana katika kutenda kazi. Lakini hata kwa Simoni kuna mtu mwingine ambaye hajatajwa na yeye alikuwepo pale, ambaye ni Andrea, alikuwa ndugu yake. Ndiyo wanafunzi wanne kabisa wa kwanza alioanza nao Yesu Kristo, na wakashuhudia mambo makubwa ambayo mpaka leo tunashuhudiwa mimi na wewe, tupate kumwamini Yesu Kristo na kumkiri na kutubu na kuamini injili yake hii, ili tupate kubadilika, kuacha njia mbaya, uzinzi, ushirikina na mambo ya uchoyo na kila kitu ambacho kiko nje na injili ya Yesu Kristo jinsi alivyohubiri. Siri ya pili, Yesu amtakasa mtu mwenye ukoma. Luka 5 mstari wa 12 hadi 16, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ikawa alipokuwa katika mmojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma, naye alimuona Yesu, alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwako. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepusha, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Yesu Kristo anatufundisha nini hapa? Ameponya mtu kwa kutumia neno lake, bila kutumia muujiza wa ziada, kudhihirisha Yesu Kristo alikuwa ni Mungu. Kumbuka kipindi cha Agano la Kale, mtumishi wa Mungu Elisha alienda akamponya mtumishi wa Mungu kwa kumwambia, nenda ukaoge mto Yordani mara 7 na utapata kutakasika ukoma wako. Yule aliyekuweko kule, kwa sababu yule aliyetamka alitamka lile neno la Yesu Kristo. Alienda Yesu Kristo kwenye mto ule akajidhihirisha akamponya. Sasa Yesu Kristo alikuwa ameshuka katika ulimwengu wa roho akafanyika mwili. Hapa ametamka yeye kama yeye na inathibitika, na akapokea uponyaji mtu mwenye ukoma, kuthibitisha Yesu alikuwa ni neno, alikuwa ni Mungu, alikuwa na mamlaka ya kimbingu ya uponyaji wa kishindo. Siri ya tatu, Yesu amponya mtu aliyepooza. Luka 5 mstari wa 17 hadi 26. Ikawa siku zile mmojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, aliwaambia, E rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kufuru?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Walikuwa hawajui kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu neno ni Mungu na Mungu ni neno. Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu, wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Yesu anatufundisha nini hapa? Katika nguvu za kuponya. Watu wameona wivu, waliokuwa wanajiita wenyewe wana Mungu. Pengine kuna watu wengine ambao wanapenda kuitwa watumishi wa Mungu. Wanapoona mtu mwingine ameponya, pengine sio mtumishi wa Mungu, ni muumini wa kawaida, wanajisikia hofu. Yesu bado anaongea na watu wale, waache kuona wivu. Mungu ni yule yule aliyefanya miaka ya nyuma, hata sasa anafanya. Na sasa tumepewa mamlaka, kila mtu anayemwamini Yesu Kristo. Cha msingi wewe umemwamini tu, haijalishi wewe ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu, ni mwinjilisti, ni nabii. Ukimwamini Yesu Kristo anaonekana na anajidhihirisha ili upate kuziona nguvu zake, kwa sababu wewe ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Na Yesu aliyamaliza yote msalabani, akasema yamekwisha, lilipo katika lile pazia la hekaluni, akasema sasa wakati umefika wa kupeleka mahitaji yetu kwa Mungu pasipo kumtegemea mtu yeyote. Ndivyo Yesu Kristo anatushauri, ni wakati wa kumwamini, lakini zaidi ya yote tumwamini kila kitu, hata katika kazi zetu ataonekana. Siri ya nne, Yesu akila chakula na wenye dhambi kwa Lawi mtoza ushuru. Luka 5 mstari wa 27 hadi 39. Baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkubwa wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao wakawanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Nao wakamwambia, wanafunzi wa Yohana hufunga mara nyingi na kuomba dua, na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini, akiwapo bwana harusi pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku zile. Akawaambia na misali, hakuna atakaye kiraka cha vazi jipya na kutia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikukuu, na kama akitia ile divai mpya atavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika.
Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema. Yesu nini anatufundisha hapa aliposema kwamba hakuja kuwaita walio wema? Hata sasa Yesu Kristo anakuhubiri wewe, pengine umeshakata tamaa. Yesu ni yule yule, anauthibitisha ulimwengu kwamba hakuja kuwaita walio wema, bali walio na shida. Ndiyo maana Yesu Kristo alipoenda kwa Farisayo hawakumpokea, akaenda kwa watu ambao walikuwa na shida, ndipo makutano walikusanyika kwa wingi sana, wakataka kuponywa na waliponywa wengi sana. Lakini wale Mafarisayo na waandishi hawakuhitaji, kwa sababu walijiona wenyewe watakatifu, na Yesu akawaacha kama jinsi walivyokuwa watakatifu, pamoja na kwamba bado walikuwa na mapungufu, kwa sababu Yesu alikuja kuambia hakuna mtu atakayeweza kuurithi ufalme wa Mungu pasipo kuliamini neno lake, pasipo kuiamini injili hii tunayojifunza. Hata sasa na kushauri iamini injili hii ili upate kutawala na Yesu Kristo katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.